Jumanne tulivu kabisa ya tarehe 6 mwezi wa 11 2018. Karibisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa inayosema Ulimwengu wavunja mkataba El Hilal. Ni Thomas Ulimwengu, mchezaji wa timu ya taifa Taifa Stars, ameweza kuvunja mkataba na timu yake ya El Hilal ambayo alijiunga nayo takriban miezi 5 iliyopita. Hiyo ni baada ya kutokuridhishwa na baadhi ya mambo yaliyopo katika mkataba wake, na hivyo na habari zinadai kuwa mchezaji huyo amepata timu nyingine, huenda akatimkia katika timu nyingine baada ya kuvunja mkataba wake huo baada ya mazungumzo kushindikana. Na habari nyingine katika gazeti nasema viongozi wa zamani Simba wafyekwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kuuli TFF afungiwa, Kuuli wa TFF afungiwa maisha kutokujihusisha na soka. Na habari nyingine katika gazeti nasema Manji bye bye, nafasi yake sasa kujazwa upya. Ni aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa timu ya Yanga Sports Club ameweza kuwa nje rasmi baada ya uchaguzi kutangazwa rasmi katika klabu hiyo ya Yanga, ambapo sasa nafasi yake itajazwa na mtu mwingine, na uchukuaji fomu utaanza mapema tu na uchaguzi huo utafanyika Januari ya mwaka 2019. Gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inasema Makambo amchefua kocha Mwinyi Zahera baada ya kushindwa kufunga katika mchezo dhidi ya Ndanda FC, ambapo timu hiyo ya Yanga iliweza kulazimishwa sare ya goli 1-1, Yanga ikitoka nyuma na kuweza kusawazisha. Habari nyingine katika gazeti nasema Mbolezeni atoa vijembe akimsulubu wakili Kuuli. Ni baada ya kumfungia maisha kutokujihusisha na soka. Habari nyingine katika gazeti nasema TFF yapuliza kipenga uchaguzi Yanga Sports Club. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine katika gazeti nasema Alphonce Simbu atua neno New York City Marathon. Na habari nyingine katika gazeti nasema promoter amuacha Solemba Harmonize. Habari kamili katika ukurasa wa 17 ndani ya gazeti hili la Tanzanite, la Tanzania Daima. Ni mwimbaji maarufu kabisa nchini Tanzania katika muziki ile ya Bongo Flava Harmonize ameachwa Solemba huko nchini Kenya na promoter, sometimes anakuwa ni mapromota uchwara. Haya bana, tuachane na gazeti hilo, tukiangalia gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inasema OSMC aichambua Simba michuano CAF. Wafahamu wapinzani wao Le Messager FC Ngozi ya Burundi nje ndani. Ni gazeti la Nipashe likiwa na historia nzuri kabisa ya Le Messager FC Ngozi ya huko Burundi, ambao ndio watakuwa ndio wapinzani wa Simba Sports Club katika michuano ile ya CAF Champions League, ambapo baadhi ya watu wanasema kuwa hawa ni vibonde, kwani katika ligi kuu ya Burundi bado hata hivyo wenyewe ni wageni, maana wamepanda mwaka 2005 na sasa hata kimataifa hawana uzoefu mkubwa. Habari nyingine katika gazeti nasema Zahera asema nakosa mawinga Yanga. Na habari nyingine nasema Guardiola akataza Sterling kujazwa sifa baada ya kufunga katika ligi kuu ya Uingereza. Sasa kocha amekataa asijazwe masifa, kichwa kikawa kikubwa akashindwa kufanya kazi vizuri. Nakosa mawinga Yanga, huyu ni Mwinyi Zahera akiwa analalamika tu kuwa timu yake haina winga ambaye angeweza kuisaidia kupiga makrosi na kushambulia kwa nguvu, hivyo ndio maana timu yake imeshindwa kuibuka na ushindi. Lakini hata hivi karibuni alisemekana kuwa yeye anachojali yeye ni pointi 3 wala si magoli, lakini sasa ameanza kulalamikia upande wa mawinga kuwa hana mawinga wa kuweza kufanya kazi vizuri sawa na kina Msuva walivyokuwa wakifanya hapo awali. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Kuuli atema cheche kufungiwa maisha. Ni wakili msomi kabisa aliyekuwa katika kamati ya uchaguzi TFF Revocatus Kuuli ametema cheche nzito baada ya kufungiwa maisha kutokujihusisha na masuala ya soka. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mkwabi asema yajayo Simba yanafurahisha, ni baada ya kushinda katika uchaguzi mkuu wa Simba Sports Club. Sasa anasema yajayo Simba yanafurahisha. Sisi tutakaa tunasubiri tuone hayo yajayo Simba yanayofurahisha.
Gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Kaduguda alivyobadili upepo Simba Sports Club. Amebadili upepo namna gani? Basi tusikie, kaa tusikilize jinsi ambavyo ameweza kubadilisha, na habari kamili iko katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Jumanne tarehe 10 na tarehe Jumanne tarehe 6 mwezi wa 11 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wambura Rage wamponza kigogo TFF. Wambura Rage wamponza kigogo TFF. Na habari nyingine katika gazeti nasema Diamond amwalika Alikiba Wasafi Festival. Ni tamasha kubwa la muziki la kimataifa Wasafi Festival likiwa linaongozwa naye Diamond Platnumz kutoka Wasafi TV na Wasafi FM akiwa ameweza kumwalika Alikiba. Vile vile bila kumsahau Konki Master Dudubaya ambaye naye vile vile ameitwa kwenye tamasha hilo la muziki la Wasafi Festival. Gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba kimeeleweka. Mgombea pekee nafasi ya mwenyekiti apita bila kupingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ibrahimu Ajibu adhihirisha ubora wake. Amedhihirisha wapi? Basi nunua gazeti lako hili la Jamvi la Habari uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema TFF yamfungia maisha kuuli. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Jua kosa lake liko ni nini kilichosababisha paka kufungiwa. Kisa kamili kiko ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Basi ukinunua gazeti lako hili utaweza kufahamu kwa undani zaidi kwa kisa kilichosababisha paka yeye kufungiwa maisha ni nini. Habari nyingine katika gazeti nasema ulimwengu wavunja mkataba na El Hilal ya Sudani. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Esma apiga dongo wasanii wasiomiliki makazi. Ni Esma Platnumz, dadake Diamond Platnumz, ameweza kuwapiga madongo wale wasanii ambao wanajitamba sana lakini wameshindwa kumiliki nyumba zao binafsi, wanaishi katika maisha katika nyumba zile za kupanga. Gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ni gazeti Bingwa. Gazeti Bingwa napambwa na habari kubwa inasema kikosi cha Simba CAF hiki hapa. Ndani ya gazeti hili utapata kile kikosi ambacho kitashiriki michuano ya CAF Champions League kitakachokuwa kinawakilisha Simba katika michuano hiyo ya CAF Champions League. Na ikumbuke tu kuwa katika kikosi hicho ndicho kitakachocheza na timu ya Messager Ngozi ya Burundi. Ndani ya kikosi hicho Haruna Niyonzima, Juuko Murshidi ndani na Nicolas Gyan na Kaheza wameachwa katika kikosi hicho. Anasema Haruna Niyonzima, Juuko ndani, Gyan Kaheza out. Maana wachezaji hao wameweza kuachwa katika kikosi hicho kinachoshiriki michuano hiyo ya CAF. Habari nyingine katika gazeti nasema matajiri Zambia waamua kuivamia Yanga Sports Club. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Namna gani basi wameweza kuivamia timu hiyo ya Yanga Sports Club? Basi nunua gazeti lako la Bingwa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera ameota Msuva Yanga, asema ndio atakayewanyima ubingwa Jangwani. Manake ni kuwa wanachokihitaji kikubwa ni winga mwenye kaliba ya Simon Msuva, na sasa anakosekana ndani ya klabu ya Yanga. Ndio hapo kocha anasema kuwa asema ndiyo atakayewanyima ubingwa Jangwani. Habari nyingine anasema kocha Simba amng'oa Feitoto Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Anamng'oa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti anasema Inter Atletico United kikangoni tena UEFA, na ratiba nzima iko hapa ya UEFA Champions League. Basi nunua gazeti lako la Bingwa utaweza kuifahamu kwa undani zaidi hiyo ratiba. Upande wa mwisho wa gazeti la Bingwa na pamoja na habari kubwa unasema kama kawa Inter Atletico United kikangoni tena UEFA. Mastaa PSG wamweka pabaya kocha wao. Na habari nyingine nasema nyota Liverpool afananishwa na pombe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Shaka asema top 4 Arsenal kama tunanawa tu. Ni baada ya Arsenal sasa kuonekana kuwa inafanya vizuri, sasa wanaanza kujitamba kuwa top 4 ni kama wananawa tu, kwamba itakuwa ni kitu tu rahisi kuingia top 4 tofauti na misimu mingine iliyopita huko nyuma. Habari nyingine katika gazeti nasema Antoine Griezmann Ajipeleka Bundesliga. Ni gazeti la Bingwa na gazeti jingine gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yaibua winga makini. Kana baadhi ya picha za wachezaji hapa katika gazeti hili. Yanga yaibua winga makini kuongeza moto wa Makambo. Makambo ambaye majuzi tu walipondwa na kocha wake kuwa nafasi alizokuwa akikosa basi mwenye Zahera angemweka hata mama yake angeweza kufunga. Haya. Habari nyingine katika gazeti nasema hii Simba mpya inabeba yoyote, kwamba ina uwezo wa kuchukua mchezaji yoyote kutoka katika klabu ya Yanga na Azam. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba Yanga zajikwaa. Zimejikwaa wapi? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Mwisho nyuma gazeti hili katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa nasema imefichuka. Ferdinand atoboa siri ya Arsenal na Torreira. Habari nyingine katika gazeti hili nasema pauni milioni 25 dau lililonunuliwa kutoka Sampdoria ya Italia. Pauni milioni 25 dau alilonunuliwa kutoka Sampdoria ya Italia. Na habari nyingine katika gazeti la tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, dili la Hazard kwenda Madrid, Asensio aingizwa. Basi habari hiyo ya dili la Hazard kwenda Madrid na Asensio kuingizwa ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo Jumanne ya tarehe 6 mwezi wa 11 2018. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Jumanne njema.